Hatimaye timu zote za Afrika Mashariki zimeweza kuondoshwa katika michuano mikubwa kabisa, michuano ya AFCON. Tunafahamu Tanzania tulikuwa wa kwanza kuondoka, wakafuata ndugu zetu wa Kenya, lakini siku ya jana Ijumaa ndugu zetu Waganda nao wameweza kuaga mashindano haya.
Yes.
Imekuwa ni bahati mbaya sana kwa sababu wote tumeondoka, lakini mbaya zaidi tumetolewa wote na Msenegali.
Fungasha virago.
Yaani Msenegal katupiga wote wana Afrika Mashariki.
Bwana. Adui yetu. Yaani Senegal ni adui yetu. Kaanza na Tanzania, kaja kampiga Kenya, kaja kamtoa na Uganda.
Yeah. Kenya.
Kwa hiyo kiukweli kwa sisi hapa wana Afrika Mashariki hatuna furaha sana kuona timu zetu zote tatu hazipo, na kiukweli maombi ya kila mmoja ilikuwa ni kuiombea Uganda kusonga mbele zaidi kwenye hatua inayofuata, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tumetoka.
Yeah.
Na
Uganda ndio ilikuwa matumaini yetu pekee ambayo pengine Afrika Mashariki tungeendelea kutamba, tuseme kwamba tuna timu inatuwakilisha, lakini kwa bahati mbaya nao wameweza kuondoka.
kweli by the way, yeah. Sasa niwapongeze Uganda.
Yeah.
By the way ni goli 1-0, lakini wamepambana, mpira ni mzuri, lakini ilikuwa dakika 15 ile.
Goli la Sadio Mane.
Umeona? Kwa hiyo bahati haikuwa ya kwao na wametoka sasa hivi.
Okay.
Yani sio siri, yani michuano hii kama vile imepunguza ladha kwangu mimi.
Imepunguza ladha kwa sasa hivi East Africa kuna anayefuatilia tena michuano hii, labda wale wandakindaki wa michezo.
Ila kuna ndugu zetu majirani hapo Kongo bado hapo.
Wakongomani eh?
Kongo leo kama wakishinda naweza kasogea wale bwana.
Okay.
Kongo kwa vizuri sana.
Okay.
Umeona, sio muziki tu na kukata viuno, lakini kwenye soka pia ndugu zetu wa Kongo bwana wako vizuri. Watu wanasema wa Kongo wao ni kukata viuno.
Anyways, hii imekuwa ni habari mbaya sana kwa sababu inaumiza kuona mnatolewa na timu moja inaweza kuwatoeni nyinyi wote.
Timu moja rafiki yangu.
Anaweza kaona pengine sisi wenyewe hatutakiwa kulalamika, tulistahili. Kama wenzetu Waganda wametoka, wa Kenya wametoka, basi ni turudi sasa nyumbani tujiulize tulikosea wapi, lakini tujiandae vile vile kwa michuano ijayo.
Sasa na nilio Kongo ni kesho na Madagascar Jumapili tarehe 7.
Jumapili hiyo tarehe 7
Kwa hiyo kama Kongo anashinda, Kongo anashinda. Madagascar kweli hawezi kumfunga Kongo.
Madagascar anaweza kapita Kongo hapo.
Madagascar. Kongo anapita na ingia tunafuata hapa. Wako vizuri hawa jamaa.
Kongomani wanakiwasha sana eh.
Kwa hiyo sasa hivi katika hizi timu sisi wote tunawashabikia ndugu zetu wa Kongo.
Sasa hivi tunamia Kongomani, maana East Africa tumetolewa wote, tunaenda zetu Kongo sasa tukawasupport wa Kongomani.
Yeah. Basi hakuna namna. Yeah. Kongo bwana tuko pamoja kabisa.
Au sio? By the way, imekuwa ni habari mbaya sana, poleni sana Waganda, lakini pole Afrika Mashariki, na tuseme tu imetuumiza kwa sababu sasa hivi ladha tena ya michuano hii kwetu sisi imepotea.
Imetuumiza kweli.
Mbali na kwamba sasa tunawashabikia wa Kongo, lakini tumeumia tena kuona Afrika Mashariki hakuna timu yoyote ambayo inatuwakilisha.
Yeah, yeah.
It's bad news, na tuseme tu tujiandae kama nilivyozungumza kwa michuano ijayo, pengine timu zetu tunaweza tukaziimarisha zikaweza kushindana vizuri.
Nitanie kidogo. Mungu alivyoajabu bwana, wale waongeaji sana ndio wa kwanza kutoka Tanzania na Kenya na Kenya.
Umeona sasa Watanzania tulivyokuwa tuna cheche, tuna mbwembwe mbwembwe nyingi.
Lakini Mganda, unajua Mganda sio mwongeaji sana. Yaani Mganda yeye amekuwa mwisho kutoka, lakini pia yani at least yani ameonyesha kidogo uhai fulani hivi.
Yeah.
Yeah, ameshinda shida, lakini sisi waongeaji
Kwa sababu yani mpira tusitushindwe, hata maneno tushindwe pia. Ah, chifu, mambo gani sasa?
kabisa kweli.
Hatuwezi tukashindwa vyote.
Yeah, kabisa.
Yaani mpira tukishindwa, maneno tutayachapa huko IG, Instagram huko. Ndio wanavyofanya wabongo by the way.
Kabisa lazima tuzungumze.
Yeah.
Lazima tuzungumze at least kuficha ile aibu ambayo ipo, lakini pia tusisemwe sana, umeona kabisa.
Yeah, kweli. Au sio? Sawa. Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Unajisikiaje wewe mwana Uganda ama mwana Kenya ama mwana Tanzania? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Tanzania. Jesus.